Wewe ndio unaongea na Jalango? Eh? Songa huko. Songa huko, songa huko kando. Shikana.
Na wewe huko kwenu unatusi wazee, umelaaniwa. Wewe nakulaani wewe, maisha yako haiwezi kuwa mzuri.
Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, you are not going to believe this. 2 days ago, before the Gen Z nationwide protest in the Republic of Kenya that happened yesterday on Thursday, June 25th, 2026, Rigathi Gachagua exposed to Kenyans on how there was some amount of money that were withdrawn to pay goons so that these goons were to distract the Gen Z peaceful protest in this country of Kenya. Some Kenyans disagree with Gachagua. Mara oh, Gachagua is playing politics, oh, mara nini, akae huko Wamunyoro, sijui asi advise Gen Z, sijui mara nini. Watu walisema vitu mingi. But as we speak right now, William Samoei Ruto is totally angry with the MP of Lang'ata called Felix Oduor Jalango after being called for hiring goons to go and disrupt the Gen Z peaceful protest.
200 million shillings was withdrawn this morning from a bank in Upper Hill, where an account of confidential expenditure is operated by the State Department of Internal Security. And these funds are for mobilizing goons and deploying them to unleash terror and mayhem in the Mount Kenya region, Nairobi, Kajiado, and Narok.
Wewe ndio unaongea na Jalango? Eh? Songa huko. Songa huko, songa huko kando. Shikana ya. Shikana huko. Jalango.
It may backfire. Goons have been forced to confess after they were arrested by some police officers yesterday during the Gen Z protest. But why? I keep on reminding on this platform that always ignore what Gachagua is telling you under the government of William Samoei Ruto at your own peril. Let us watch this video together, my great viewers, but make sure that you like my video. Like the video, you automatically shows us your support on what I'm doing on this platform. Thank you so much for that support of the like and also subscription. Let us watch the video together, my great viewers.
Watu wasiandamane mkubwa.
Mmefika kama nani aliwatuma?
So kumaanisha nyinyi askari.
Sasa nyinyi askari mmechukua kazi yetu.
Sasa nyinyi askari mnachukua kazi ya askari.
Mmechukua kazi yetu, eh?
Yeah? Hebu nyinyi wa Lang'ata. Eh? Wewe. Hebu angalia huku. Nyinyi mnajiletea tu mambo bala mtu apige shughuli yake.
Hapana walai.
Bana, nyinyi si askari, nyinyi si askari.
We, hebu dunga hii jamaa dosa anaongea sana.
Nani? Oya.
Dunga hiyo.
Jalango mmeongea naye asubuhi?
Hapana, tuliongea
Haya, na mmeongea na nani asubuhi ndiye akawatuma hapa?
Mmelipwa pesa ngapi?
Mmeripoti saa ngapi hapa?
Hatujalipwa.
Hamjalipwa, mkuja town bila kulipwa.
Double trouble. Double trouble.
Down wewe.
Ndio hapo, unataka kunihangaisha?
Ongeza.
So that is how things happened yesterday or went down during the Gen Z nationwide protest in this country of Kenya. This MP Jalango, when Jalango was vying to be the member of parliament of Lang'ata, I thought that Jalango was going to be a very, very good leader, was going to lead as an example of on how leaders should behave with Kenyans on the ground. I didn't know that one day, one time, Jalango atakuja kukua hivi. Jalango live with people on the ground. Jalango ni mtu mwenye alikuwa anafanya kazi na watu kwa ground, whereby right now we are being shocked with the kind of leadership that Jalango have introduced baada ya kuingia kwa siasa. Jalango was one of the best comedian in Kenya. I don't know what changed. Sijui nini imefanyika. Sijui nini imefanyika. Ama watu wakipata fame sasa kila kitu ni hey. And this is how Jalango want to be the senator of Nairobi County with the ongoing goonism. So Jalango want to use goonism to unseat the current senator of Nairobi County, Edwin Sifuna, the sitting senator Edwin Sifuna. Mwache kudanganya Jalango.
Seneta wetu wa Nairobi.
Eti oye! Vijana tuko hapo. Rais, asante sana kwa kufika huku. Hii mtani yako saa hii. Hii ni mara ya pili tumetembea hapa na kila wakati ukifika ni maendeleo. Asante sana kwa kazi ambayo unafanya Nairobi. Tunatembea na wewe mpaka dakika ya mwisho.
Hawa ni watu tayari wameamua. Nipatie tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais. Asante sana.
Bana. Muache kudanganya Jalango. Ati akuwe senator wa Nairobi atoe Edwin Sifuna because yeye ndiye sana anasimamia maneno ya goons.
Ukiona maseneta wengine, ukiona mashughuli wanafanya huku, unaweza shangaa kama pia seneta wako hapa Nairobi. Hata tournament ya jua peke yake haijawahi fanyika. Hata mkono yake kufika hata kwa matanga haijawahi fika. Kwani maseneta wengine wenye hata wanafanya hata tournament na empowerment na tofauti ya Nairobi yetu ni gani? Lazima ujifinye, wananchi pia wakukule.
Yes.
Halo.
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 Bunge la wananchi.
Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
Bunge la mwananchi.
Lazima mpate nguvu mashinani hapa hapa.
Yeah.
Kama ulikuwa umetumia bibi pesa ya omena, mwambie abadilishe aende kwa bucha achukue nyama. Kama alikuwa ameweka mrenda, mwambie atoe aende achukue samaki. Kama alikuwa ameliweka samaki, mwambie atoe hiyo ni kesho aweke kuku. Basi.
Hata ile kitu yenye ilifanyika kwa St. Cathedral Church before the finance bill, ile maneno after the finance bill was passed in parliament, I think hata ile maneno ni Jalango ndiye aliorganize hiyo mambo. Because ilisemekana that it was a powerful MP that is close to William Samoei Ruto. Na hapa Nairobi MP mgani mwenye saiza ku close na Ruto who is so famous if it is not Jalango? Jalango is just killing his political career, but he doesn't know. Eh? Ajui. You can't unseat the senator of Nairobi County, Edwin Sifuna, with goons. You won't succeed because at the end of the day, our goons hawatakuwa kwa ballot. Tuseme tu kweli. Hawatakuwa kwa ballot. And again, I want you to listen to a lookalike of Jomo Kenyatta also addressing the police officers and the government of William Samoei Ruto during the Gen Z nationwide protest that happened yesterday on Thursday, June 25th, 2026. Let's listen to Jomo Kenyatta look alike.
Na wewe huko kwenu unatusi wazee, umelaaniwa. Wewe nakulaani wewe, maisha yako haiwezi kuwa mzuri. Hii Kenya inafaa kubadilishwa. Hii system ni mbaya sana ya wauaji. Hatupendi hivyo. Tunapenda Kenya iwe ya amani. Hata wimbo wetu wa taifa inasema tuwe na amani na undugu. Mbona hamuna undugu? Sisi ni ndugu zenu, nyinyi madada zetu. Mbona mnatuua? Mbona mnatuzuia kufanya mambo yetu ile tunafaa kufanya? Watoto waliuliwa hapo, walipigwa risasi za vichwa, hata muoni, hamuoni haya, mnacheka tu. Ni mbaya. Hata Mungu yule yuko hapa juu anawaona. Mnafikiri ati mna nguvu za hapa duniani. Za kule juu ndio nguvu zaidi zenu. Lazima mjue kwamba mnafanya vitu mbaya. Na hawa ni ndugu zenu mnataka kupiga. Hawa ni ndugu zenu hawana hata silaha, wako na maua na bendera na kitambaa peke yake. Wewe ndio utalala. Wacha matusi. Naona wewe huko kwenu unatusi wazee, umelaaniwa. Wewe nakulaani wewe, maisha yako haiwezi kuwa mzuri. Utakuwa ukihangaika tu. Nakwambia ukweli. Nimekulaani leo na unacheka. Unafikiri unacheka kitu ya maana. Mimi nakwambia ukweli, unacheka kwa sababu uko na nguvu ya askari. Hiyo sio nguvu bwana. Utahangaika maisha yako yote wewe. Acha upuzi. Unatukana mpaka wazee. Inaonekana hata baba yako unamtukana wewe. Ati kwa sababu una nguvu ya kirau. Kirau ni nini? Sio mzee wa watu. Tuheshimiane bwana. Unasikia? Heshimu wazee. Kama wewe umelaaniwa wewe. Huna maana duniani. Una vijana wangu hawa niko nao na lazima niwaunge mkono.
So that is how things went down yesterday. Vitu vilifanyika, vitu vingi sana, vitu mingi. I even played for you a first, I even did on my first video, if you watch it so clearly, you can even see how police officers that were deployed to cover the Gen Z nationwide protest in Kenya were behaving with some Kenyan citizens. How can you do that? How can you harass someone who is disabled, disabled?
Police officers harassing a Kenyan citizen with a disability. Surely. Sasa ule alifanya nini? Ati because mbona anaendanga maandamano? Is his right. He has a right to protest. Why were you blocking him? What happened in Kisumu, in Nakuru County should not happen again. In fact, those police officers should be arrested and read in court so they can answer some of the questions on why they totally harassed that man with that disability man. Hapana. Hapana, what happened yesterday? But one day, one time, mambo itakuwa tu vizuri. Everything normally happen with a reason. Maybe this is the kind of leadership that William Samoei Ruto is having under his government, under his Kenya Kwanza government. We never know. But from today onwards, ladies and gentlemen, let us listen to some of the national media centers in Kenya, like Citizen TV, NTV, the lastly KTN. KTN is now doing a Lord's work. Lord's work. I totally love what KTN is now doing behind William Samoei Ruto's promises across the country of Kenya. It is good. Wakenya wakijaribu kusahau hivi, KTN anawarudisha nyuma, but ndio hii bwana. Huyu rais alisema hivi 6 months, mbona nini inafanyika? Right now Ruto is totally angry with the citizen, with the KTN journalist, after telling Kenyans the truth, fact, verified fact. Haezi pinga. Ruto cannot even go and arrest those leaders, those journalists. How will you arrest them? How will you bring them in court? You can only kill them but not arrest them, because watapelekwa kotini, then what next? Na hata ukikataa, wananchi wataenda kwa street na ku make sure that hao watu wamepelekwa kotini. So the kind of leadership that is happening in this country of Kenya is totally terrible. But the problem is that the system, the problem is the system under the leadership of William Samoei Ruto. The system is totally corrupt. Kama leaders ambao tulikuwa tunajua wanaweza kuwa leaders wazuri kama Jalango ndio na behave hivi. Jalango alilelewa kwa umaskini. Anajua venye watu wana hustle hapa kwa ground. He knows everything. But all of a sudden Jalango have changed. Baada ya kukua karibu na William Samoei Ruto, Ruto akamwambia venye siasa inapelekwanga hapa Kenya. Jalango alichange. Alichange kabisa. So on this video, I just wanted to give you another recap on how some of the goons confessed yesterday, of some of the goons yesterday confessed after they were arrested by some police officers. Thank you so much, and may God bless you for taking your time to listen to our update concerning to what is happening after to what is happening in this country of Kenya as we are approaching the general election in 2027. Subscribe, comment, like, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. See you in the next video, my great viewers. Bye bye.